Oya, oya, oya. GREENSTAR HEAVEN is here, the son of a billionaire, in show number one. Today is another new day na nimefurahi sana. Thank you kwa kuendelea kunisupport, kwa kwenda kusubscribe my YouTube channel, Facebook channel, GREENSTAR HEAVEN, na I'm very humble for your support. Today nimekuja kutembelea one of my best friend. So, anatuambia amepotelea wapi, anaitwa aje na anafanya nini. Mambo, unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Lopez.
Unafanya nini?
Nafanya kazi ya nails. Mi ni beautician. Nafanyia hapa Kikuyu.
Hapa Kikuyu. Okay, kaa unataka kutengenezwa nail kucha, ako hapa Kikuyu Lopez. Tukimalizia atatuambia ako wapi na pia namba zake za simu. Alikuwa nataka niongee nawe niambie umekuwaje, umeendeleaje, life imekupeleka aje siku hizi?
Life iko poa. Struggle na kujituma.
Bado unajituma unang'eng'ana.
Mhm. Mi najituma juu mimi ndo first born kwetu na nasaidia wazazi, nasaidia my brothers. Yeah.
So wewe ni kaa una commit kusaidia familia yako wenye wanasoma huko nyumbani.
Eh.
So wewe ni kama anaitagwa godparent. Kama anaitwa godfather eh? Eh? Mnasaidiana kwa kujituma.
Mhm.
Sasa
Eh, nawasaidia. Mm.
Sana sana unajituma juu ya familia yako.
Mhm.
Wow. Na hii ni nimefurahi kuona uko msichana mdogo sasa na umeweza umejituma kwa zaidi sana. So ukiangalia wasichana wa rika yako wanapata kuna wababa. Uko na baba kweli?
Mi sina mbaba.
Eh.
Mm.
Na umeweza ku maintain your life like this? Unaweza naona unadunga vizuri, kazi iko vizuri, maisha iko fiti. Unawezaje ku maintain na sasa hivi nasikia kazi iko chini na maisha imekuwa ngumu sana?
Okay, mimi najituma juu sipendi kukuwa na wababa sababu ya ndio mbaba nitakuwa na yeye, tutasherekea, tutafanya nini, one two three. At the end of the day, yeye si wangu, mimi si wake, ataniwacha, si ako na familia, eh.
So
So mimi tena sitaki my brothers, my siblings wafuate tabia ambayo nataka kuwaonyesha tabia nzuri ndio waende wakifuataga hiyo tabia nzuri.
so wewe unajituma juu unataka kuwe mfano mema kwa familia, kwa watoto wenyu wenye wamekuwa juu wewe ndio mkubwa kwao.
Eh.
That's very nice. Na wao wa mademu naona huko wanavalia vibaya, wengine wameenda na wababa. So unaweza waambia aje? Ama unaweza kuadvise aje?
Mi naweza ambia msichana achane na wababa, ashughulike na maisha yake, ajitume. Wasichana ujitume huku nje, kuna kazi, mtu anaenda na hustle. Mm.
Na sasa juu kuna wengine nilisikia wanasema wanajituma juu ya watoto wao, wengine wamepata watoto wameachwa na baba za watoto, wengine wanajituma na baba juu ya watoto wao wenye wao, lakini wewe unajituma juu ya familia yako. Huoni hiyo ni kitu tofauti unafanya na uko very
Ni vizuri kusaidia mzazi kwanza. Unajua mzazi pia amekusaidia kufika hapa kwenye nimefika, bila mzazi singefika. Mm.
So venye sasa unafanya hizi kazi, challenges gani unazipatana nazo katika maisha juu kuna chenye unapatana nazo
Challenges ziko mingi sana.
kama gani?
Kama sana sana kwa hii kazi yangu unaweza fanya mtu alafu maybe mmesikilizana tu vizuri, mmeambiana amount, at the end of the time mkimaliza kazi anakataa kukulipa, vitu kama hizo.
Yaani anaona kama vile umemtengeneza maintain ile pesa ambayo ulikuwa umeshamweleza.
Ni unatengeneza tu msee vizuri venye anataka, but maybe hana pesa na unajua anaogopa kukuambia, ni ile anajiweka kwa life yenyewe sio yake, eh.
So, na challenges mingi ni hizo, sababu watu wengi wanajiweka ile life si yao. How comes wewe umeweza kujimaintain, umeweka kwa class yako, ujipandishi yani sana
Juu najijua na nilifunzwa na mzazi kutoka nikiwa mdogo hadi nimefika hapa.
ukae maisha yako.
Eh.
So na wenye wiki maisha unaweza waambia je? Juu kuna wasichana wajifanya wako juu, ndio mtu ametoka ushago juu kama wakore you know, ametoka ushago juzi, lakini unajiweka maisha ya juu. Nimepata mtu ana rush kukimbia na watu wako na magari, wengine wako wanapata ugonjwa, wanapata wanataka maisha sio yake. Unaweza advise aje?
Mi naweza ambia msichana we jitume, wachana na life yenye si yako, itakuumiza. Hizo ndio zinafanya hata wasichana wanajiua, inaleta depression kwako juu unataka ile maisha yenye unataka si maisha yako. Tafuta maisha yako na uishi maisha yako.
Sasa maisha yako na familia yako imekuwaje kuanzia kitambo?
Sorry?
Uhusiano yako na mzazi wako, unajua kuna yenye nasemaga my father tujaisikizana na yeye ama mamangu. Uhusiano wako na familia yako imekuwaje? Sababu vile unakaa ukiwa umelelewa na kiheshima, imekuwaje uhusiano wako na mamako na babako?
Kukosana na wazazi pia ziko, iko, sikatai juu hata najua so long as we ni human being lazima kuna
Hiyo ni kweli.
Sasa mimi sababu najijua na niko na heshima zangu, siwezi sema eti nakosana na mzazi. Mzazi ni mzazi.
Hamjai kosana na mzazi wako?
Tumekosana but tunarudiana. Unajua sasa of
Eh, huwezi weka ikuwe beef.
Siwezi weka ikuwe beef juu ni mzazi.
Sasa ni ushaingia kwa mapenzi ama ndio unaniongea ndani?
Mapenzi iko but Siongelelei.
Mapenzi iko. Ndio unaguzaguza mapenzi huwezi ongea.
No, mapenzi iko, mapenzi imekuwa mingi like 5 years now.
Yeah. Yes, now. But yuko ni married.
Mm.
Bado mna date, mnajuana juana?
Eh, tuna date.
Mna date.
Mm.
Wow, hayuko kwa soko sasa lakini kwangu mimi nimefurahia sana kuona venye mwenyewe unajituma. Wewe ni mtu wa kwanza msichana nimeona umejituma vizuri na msichana ambao uko na heshima zake na uko na staarabu zako wewe mwenyewe. Kwa hivyo nimefurahia sana na I just congratulate you. You look so, so amazing and uko very sharp. Exactly, sijaifanya msichana show amekuwa kaa wewe. Juu wengine unasikia alikuwa na baba, mwingine anataka baba, lakini kwako umekuwa clear that what you done is because of your family. And to make sure your family wameishi maisha mazuri. Now what is your vision for now? Your dream and your vision?
My dream and my vision.
Ama unataka kuwa nini? Unasema ndoto yangu ni
No, me already I am a beautician, I'm a cosmetologist. Yeah, I love my work.
So nataka kuwe na spa kubwa yako.
In future life, God willing and kujituma, I believe one day nitakuwa na yangu personal, si ya kuandikwa.
Utakuwa na Kwanza unaweza kama hapa kwa kama unaweza ambia mamako aje ama mzazi wako.
Naambia mamangu nampenda sana, na brother zangu nawapenda sana, babangu nampenda, familia yangu nawapenda sana.
Unawapenda. And unajituma hivyo ku make sure maisha.
Ku make sure wako vizuri. Eh.
Wow. My name is Mr. Heaven, the son of a billionaire. Mimi sina la kusema, ni kuwashukuru, muendelee kusubscribe, kufollow GREENSTAR HEAVEN Facebook, GREENSTAR HEAVEN YouTube, GREENSTAR HEAVEN OFFICIAL, TikTok, GREENSTAR HEAVEN, IG, GREENSTAR HEAVEN, the son of a billionaire. Kaboom.